Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi tena mchungaji wako Patrick Mbota. Mchana wa leo nataka nizungumzie kidogo kwa habari ya wokovu. Wakati mwingine kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana na watu kushindwa kuelewa vizuri kwamba hivi tunapokuwa tunazungumzia kwa habari ya wokovu huwa tunazungumzia nini? Lakini leo nataka nikwambie tu kwamba wokovu ni mchakato. Watu wengi wanafikiri kwamba siku tu ukisema kwamba mimi niko tayari kuokoka, ukapiga magoti, ukaongoza sala toba, ndio wokovu, umeokoka, imeisha. Hapana, huo ni mwanzo. Biblia inasema kwamba aaminie na kukiri kwa kinywa, aaminie kwa moyo na kukiri kwa kinywa ataokoka. Hivyo basi, wokovu ni mchakato ambao wa kubadilika, ni mchakato wa kubadilika na kufananishwa. Hivyo basi, kwa nini nimesema ni mchakato wa kubadilika na kufananishwa? Unaposoma kwenye kile kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na mstari wa 29, neno la Mungu linasema pale mahali, sitainukuu yote kama ilivyo, lakini sentensi inasema pale mahali, kuna sentensi inasema kwamba alikuja Yesu ili tufananishwe na sura ya mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapookoka, tumeokoka ili tufananishwe. Sasa kufananishwa ni kufanyaje? Ni mchakato wa mabadiliko. Kubadilika si kitu rahisi. Kumbuka, mtu anapobadilika ametoka kwenye mila zake, ametoka kwenye utamaduni wake, ametoka kwenye familia yake, ametoka kwenye tabia yake. Yaani ile hali ya kuachana na hayo mambo, kuachana na matakwa, kuachana na hiari, vile vitu ambavyo mimi navipenda natakiwa niachane navyo ili niweze kufananishwa na mwana wa pendo yake ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo basi, tunapozungumzia wokovu ni kwamba ni lazima mtu ujikane na uwe tayari kubadilika. Achana na tabia zako, wachane na vile ambavyo unavipenda wewe, wachane wakati mwingine na mambo ambayo ulikuwa umezoea kuyafanya. Ndio maana wakati mwingine imekuwa ni ngumu mtu kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu kwamba wokovu ni mabadiliko ambayo mtu anatakiwa mwenyewe awe tayari, aiari toka ndani ya moyo wake kwamba mimi niko tayari kubadilika na kwenda sawasawa na kanuni ya kimungu. Mchana wa leo nikushauri kwamba hebu kubali kubadilika ili uweze kufananishwa na sura ya mfano. Mtu anapokutazama wewe, anapokuangalia kwamba wewe ni Patrick, amuone Kristo ndani yako kwa tabia, kwa mwenendo, kwa usemi na kwa hata vile ambavyo unaonekana na hata vile unavyovaa. Vionyeshe kwamba kweli ndani yako kuna sura ya mwana wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nakutakia siku njema, ubarikiwe sana.